Vijana wa CS, jeshi kubwa la Yesu. Kama unavyotuona mambo ni ng'ai ng'ai, tumependeza, tuko vizuri. Kunaye mama mchungaji pamoja na baba yetu pale, wamependeza sana jamani, makofi kwao. Lakini tunaye mlezi, yani ni mlezi kijana huyu, tunamuita Mr. Belafonte Kipilimba. Lakini pia anaye Mrs. jamani, Mrs. Belafonte Kipilimba kokote alipo,
Na piga picha ni wewe? Upige picha baba. Anapiga picha unaona?
atakaribia. Lakini pia tunaye mwenyekiti huyo anaitwa Peter Francis. Jamani, ni kijana fulani hivi mtanashati jamani, lakini ameoa, msione maono jamani, ameoa, ana pete, nashukuru. Lakini pia tunao walimu wa kwaya ya vijana, tunaomba wapunge mikono kokote waliko, Rehema pamoja na Asia. Hatukuoni mwalimu wa kwaya Rehema, huko nyuma sana, sogea kwenye kamera. Lakini pia tunaye mhubiri wa leo, alitupa neno kwa habari ile ya kuthibitishwa. Sisi tumethibitishwa. Anaitwa dada Priscilla jamani, hajapata maono. Free for charge. Ni makofi na vigelegele kwa atupungie mkono jamani. Amependeza sana. Lakini bila kusahau mimi naitwa Jennifer Flavia, MC wako wa siku ya leo, siku ambayo ilikuwa ina mambo kadha wa kadha. Wiki hii tumeitumia vizuri kufanya huduma za kiroho, lakini pia na za kimwili. Tumetembelea washirika wenzetu, tumewabariki kwa neno, tumecheza show, tumekula vyakula, lakini baadaye pia tunasonga jamani, makao yakae. Karibu wewe kijana, karibu wewe ndugu, siku nyingine. Mungu awabariki sana. Sahare ambapo nataka kumhoji kidogo mwenyekiti wa CS. Mwenyekiti, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, Bishop.
Amina, za uzima.
Tunamshukuru Mungu.
Vipi, unaionaje siku ya leo au unaweza ukaielezeaje siku ya leo ya huduma kwa vijana, kwa ambapo Bishop ameweka siku maalum kwa kanisa la TAG Sahare ikawe si wiki la vijana, wakafanya shughuli mbalimbali. Wewe kama mwenyekiti unaweza kutuelezea jinsi gani unafanya organization ya huduma zako wewe na vijana, na wiki hii mmefanya nini ambacho labda kimegusa jamii lakini pia kimegusa huduma za kiroho na za kimwili? Twende.
Nakushukuru kwa swali zuri ambalo umetuuliza. Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu sana, viongozi, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya sapoti nzuri kabisa ya mchungaji ambayo anatupatia, lakini tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya vijana. Vijana wetu kwa kweli wana moyo wa kiutumishi, wana moyo wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hata wewe jinsi unavyowaona vijana leo wamechangamka, wana furaha, na kutokana na moyo wao wa utumishi ndio maana tumeweza kufanikisha siku hii ya leo. Siku ya leo kwa kweli tumemuona Mungu, Mungu amelihudumia kanisa na tumefanya mambo makubwa, vijana wamefanya mambo makubwa, wamefanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo si kwamba labda kuna ujanja ujanja, ni kwa sababu tu Mungu ametusaidia na vijana wanamtafuta Mungu, na sisi tunawahimiza kumtafuta Mungu, na tuna viongozi wazuri na uongozi mzuri kutoka kwa mchungaji na wazee wanatushauri, ndio maana tunaweza kufanikiwa.
Asante sana, lakini nina swali la mwisho. Je, siku ya leo ni maalum kabisa kabisa kwa ajili ya vijana. Kuna kipi cha ziada tofauti na siku zingine ambazo zimezoeleka? Yaani ili tujue kama vijana, unajua vijana tunapenda mambo fulani hivi, Mambo yale ya vijana ya kuenjoy, mambo ya bata. Tunataka utuambie mwenyekiti, umetuandalia kitu gani? Baada ya hapa kuna event gani au kuna kitu gani ambacho kinaenda kufanyika kwa ajili ya vijana?
Sisi hayo mambo kwa kweli ni kwa sababu tu ni sikukuu leo, lakini sisi na vijana wetu hayo mambo ni kawaida, tunafanya kila siku.
Daily.
Umeona eh? Tunafanya kila siku tukiwa na mikesha, tukiwa na safari, tukiwa na nini, tunajua vijana wetu wanahitaji nini, kwa hiyo tunafanya hivyo. Kwa hiyo hata leo baada ya sherehe hii tuko hapa kama hivi unavyoona, tunapiga picha za pamoja. Tungekuwa tunapeleka mambo kizeezee, hizi picha zisingekuwepo, video zisingekuwepo, lakini tunapiga picha za pamoja, tunafurahi, lakini pia tutakutana pamoja, hata kupata vinywaji, vijana watapata vinywaji, vitu vizuri, ili siku iende vizuri zaidi.
Asante, unasema ni vitu amazing. Lakini neno la mwisho kwa kijana ambaye anakutazama leo online, kupitia YouTube, anatamani kujua kwamba
Vinywaji ndo kama hivyo vishaletwa.
jamani, makofi naona kreti la vinywaji, makofi kwa ajili ya vinywaji. Kwa kijana anayekutazama leo huko nje ambaye anatamani kumjua Yesu, ambaye anatamani kuwa kama vijana hao, naomba.
Vijana wazuri kabisa, wako very smart, wana elimu zao, ni madaktari, ni manesi, ni walimu, wengine ni wanafunzi, lakini still bado wanamtumikia Mungu. Vipi kwa kijana wa dunia ambaye anahisi kwamba akimtumikia Mungu kuna kazi inashuka, unamshauri nini?
Mimi ushauri wangu kwa vijana wa dunia ninawaambia waache kujidanganya. Waache kujilisha upepo. Ukila upepo hauwezi ukashiba. Kwa hiyo mimi ninawashauri vijana waache kupoteza muda kwa kumtumikia shetani huko nje. Waje tumtumikie Mungu kanisani. Elimu zao hazitawasaidia kama watakuwa wakimtumikia shetani. Shetani atawatesa kwa magonjwa, watamtumikia Mungu kwa uzinzi, mwisho wa siku hawatafanikiwa, afya zao zitadorora. Lakini vijana ambao wanampenda Bwana na wamejitoa kwa ajili ya Mungu, mambo ni mazuri, maisha yanaenda, wanamfurahia Bwana, wanafurahia maisha. Kwa hiyo vijana wengine waje tufanye utumishi huu, tumtumikie Mungu na maisha kweli yanaenda vizuri. Kwani mtangazaji, unavyoniona mimi unanionaje?
Sema naona tayari kidole kinaashiria, kwa hiyo nashinda cha kusema jamani. Smart sana.
Mungu akubariki sana, tuko vizuri.
Asante sana kwa muda wako, lakini pembeni yangu hapa ninamuona katibu wa vijana. Katibu, Bwana Yesu asifiwe. Za uzima.
Namshukuru Mungu.
Natamani kusikia sauti yako, vijana wanatamani kusikia. Katibu, unaiwaelezeaje siku ya leo au siku ya leo unaielezeaje ukiwa kama katibu na unachunga kundi hili la vijana wa kanisa la TAG Sahare?
Hakika ni sizungumzii siku ya leo, nazungumzia wiki nzima ambao vijana walikuwa wakijitolea. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na jambo la kustaajabisha. Vijana wanaacha mambo yao, kulikuwa kuna watu wana kazi zao, walikuwa wanafanya biashara, lakini waliacha muda wao. Wiki hii nzima walikuwepo hapa, tulipowahitaji usiku walikuwepo, tulipowahitaji mchana walikuwepo, na tumeuona uwepo wa Mungu ukiwatokea.
Asante sana, nikutakie siku njema. Lakini pia najaribu kuzunguka kumtafuta mchungaji wa kanisa hili ajaribu kunipa mawili matatu kuhusu vijana wake. Namkuta hapa. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina baba, za uzima.
Salama kabisa.
Bila shaka wewe ndio pasta kiongozi wa kanisa hili, na leo katika kanisa lako kulikuwa na maadhimisho ya siku ya vijana, walikuwa